Washaamua panzi wale kupigana, yeye anaokoteza tu ana, na hasa ikiwa mapambano yenyewe yanaweza kusimamishwa bila kungoja Umoja wa Mataifa, yaani mnaweza wenyewe, lakini tatizo hatuendeani. Mimi kuna mfano nautoa wa kusikitisha, na huo ndio unaonifanya ni thubutu kusema hatuna ikhlas. Dar es Salaam pale, katika kubuni harakati hizi na mifumo ya nchi lazima usajili mambo. Nyinyi mkitaka kukaa mahala mnadusa na Qur'an, sema kwa kuwa mnakusanyika mjisajili. Hewala bwana, haina shida kujisajili. Sisi kikundi cha Qur'ani haitakuwa na maana, tunachosoma sio Qur'ani. Ikatokea eneo la Buguruni kwa Mnyamani, yuko mwanachuoni mmoja pale anaitwa Juma Omar Poli, ana jirani yake pia mwingine nilivyoambiwa shekhe, na anafanya shughuli za kishekhe. Na kwa kuwa Tanzania kuitwa shekhe sio shida sana, shekhe Tanzania katika majina rahisi kuwa shekhe au ustadhi. Hata ukipora kofia ya mtu ukivaa tu, mwambie huyo ustadhi aje hapa, pengine hujui chochote. Sasa ikatokea huyu Shekhe Juma Poli kasema aliyoyasema katika dini, huyu shekhe mwingine anakaa mitaa ile ile, mitaa ile ile. Naweza kusema unajua ile manati ya mpira, kama mpira mzuri kutoka huyu na yule, ukivuta sawa sawa, dongo linaweza likafika pale pengine, kwa maana sio mbali sana. Basi huyu hakukubali kilichosemwa na huyu, hakukubali kabisa. Ilikuwa ni njia rahisi. Sheikh bwana, nimesikia umesema hivi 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 hivi. Sheikh Muhammad Saleh Uthaymeen rahimahullah anasema ikikufikia taarifa mbaya ya mwenzako usipambane naye. Kuna hatua hizi mbili, atathabutu wal ithbat. Kwanza taka kuthibitisha. Ushaambiwa Sheikh Poli kasema hivi. Sasa wewe hata kama hilo lilosemwa ni kosa, usipayuke ukapanda mihrabuni kushambulia. Mtafute huyu Sheikh Poli, umuone, salimiana naye vizuri kama yule, inna hadha akhi. Mwambie bwana, nimesikia eti umesema kitu kadha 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 kinafaa. Nani kakwambia wewe? Nimesikia kuna mtu alisali msikiti fulani fulani. Hapana, hakunielewa, labda mimi nilisema hivi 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 hivyo, sikusema hivi. Ukichukua hatua hii akisema mimi sikusema hivyo, bado una haki, una haja ya radi, una haja ya kwenda kufanya buhuthi, siji majmuu al-fatawa, siji kitu gani, ilamu al-muwaqa'in, siji fatwa. Una haja ya kupekua vitabu angalau dakika 5 umjibu yule. Ushajua kwamba lililosemwa silo. Hiyo ndio tathabut. Lakini akikwambia hapana, nimesema hivyo na ndio sawa sawa, sasa unataka ithbati, thibitisha kwamba hilo ndio sawa. Lakini wewe unaambiwa na pengine ulilala tu, kama nimeambiwa fulani kasema hivi, yani hata huna uhakika. Wewe wiki nzima unajifungia ndani, unapekua mujalladati, unaweka rududi na jina la mtu na mtaa wake na namba ya nyumba, ikiwezekana mpaka grupu la damu unataja, wapate kumjua vizuri mtu. Sasa wewe ushenzi gani huu? Maana unaona nikisema hivi hivi tu watu watakuwa hawaelewi vizuri, mpaka grupu la damu unataja la huyo mtu. Hiyo ni dhahiri kwamba nia sio nzuri. Kwa hivyo inatakiwa ukiambiwa Taha akasema hivi na wewe unaona hakupatia huyo, bado sema inna hadha akhi, nitamtafuta kama kwa simu, kwa nini nimesikia ndugu yangu wetu umesema kadha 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 kadha, kweli umesema maneno haya? Kweli nimesema. Tatizo nini? Tatizo mbona ninavyojua mimi haiko sawa. Kwa nini sio sawa? Mwenyezi Mungu amesema thumma la tusaluna yawma idhin 'anil na'im. Hukuelewa vizuri. Angalia kwenye Ibn Kathir, angalia kwenye Ibn Jarir Tabari, angalia kwenye Baghawi, angalia kwenye kadha, utakuta maelezo mazuri. Kama hujatosheka utaniona kwa wakati. Mnaweza mkamalizana ili na hakuna cha uadui. Lakini mimi ukinipandia mihrabuni, hata kama nimekosea kweli sikubali. Kwa nini sikubali? Ndio Mungu alivyoumba, walaqad karramna bani Adam.
Haya ni maumbile, lazima ukasirike. Bado mtu amekusudia kuaziri, kama ukasiriki una dhambi wewe. Ilikuwaje mtu anakuaziri na umetulia kimya kiasi hicho? Sina saha bana. Hapana. An-nasihatu inda al-mala'i fadhiha. Kumnasihi mtu hadharani ni kumfedhehesha. Watu ukikuta mtu atawadha pale hakutia maji vizuri, mguse mzee, samahani, samahani baba, hapo kidogo baba. Tena unamsogelea yeye. Lakini wewe mzee pia hata safina hujasoma wewe. Nini sasa huo udhu? Si unakuja kubomoa wewe hapa tu, unaswali kitu gani? Anakuambia bwana mimi udhu kanifundisha bibi mkubwa wako. Sasa mshaamua kumkaribisha shetani pale na hapawi pazuri hata kidogo. Sasa hivi kwa kweli tumegundua si kwa tajriba ndivyo vinavyotusumbua. Lakini kama mtu anakujia kwa nidhamu nzuri, anakuelekeza, pengine anachukua hata huo mujaladi, Sheikh ndugu yangu bwana ukupatia, umeelewa vibaya wewe, hayo uliyofanya wewe ni umeona hapa, si ndio? Hii bwana haikusudiwi hivi. Na ilitokea safari moja, mtu mmoja alitafsiri ubeti, palikuwa na msiba, akaambiwa atoe kalima, akatoa ubeti ule wa shairi kama ushahidi wa tukio. Watansana alahibatu baada ashri. Yakasema wapenzi watatusahau baada ya kupita siku 10 tu, baada ya kuzikwa kwetu, baada ya kuzikwa siku 10 tu watatusahau. Sasa sio maana yake. Ndio mtu bwana, hapana, ile sio maana yake. Ashri pale ni muashara, baada ya kuwa tulikuwa tunakaa vizuri pamoja, tunakunywa kahawa pamoja, tunakula urojo nini, sasa watatusahau baada ya, yani baada ya kuwa tulikuwa pamoja, alahiba watatusahau. Kwa hivyo ashri pale sio baada ya siku 10, baada ya kuwa tuko pamoja, kama vile waashiruhunna bilma'rufi. Sasa ashri akamwambia hapana, haya mashairi Al-Allama Sheikh Hassan bin Amir ameyatafsiri, hebu soma kile kijitabu chake kinaitwa Madarijul Ula Sharh Tabaraka Dhul Ula. Akampa akasoma. Nishasema mimi katika majalisi chungu mzima hapa, utajua mwenyewe namna ya kurekebisha mambo. Kama utasema fihi qaulani utajua mwenyewe. Maana kingine ndio makhraji yake, anasema fihi qaulani, mojawapo ionekane ndio ile aliyosema siku zile, wakati hakuna kaulani wala nini. Sasa tunachotaka kusema kwa kweli, huyu mtu alimshambulia yule bwana, alimshambulia kwenye magazeti kadhaa kadhaa, haifaa kadhaa. Sheikh Juma mimi aliwahi kunialika kikao, tumfanyeje huyu mtu? Akakusanya timu ya wanavyuoni magwiji wamrudi yule. Mimi nikasema jamani, hapana. Watanzania kwanza hawana tabia ya kujisomea, hasa elimu ya dini kuifuata kwenye magazeti ni nadra sana. Inawezekana yeye aloandika anajua yeye kwamba imetoka kwenye hilo gazeti, pengine hakuna hata wasomaji wengine. Msimjibu. Mimi nakumbuka mimi binafsi nikasema wazi, huyo mtu naongea naye vizuri, siwezi kumshambulia, naona aibu, lakini silaha za kemikali hizi hapa hizi chukueni. Kwa sababu niliwahi kuandika nikadondoa zile makalati zile zote. Maanake sisi baada ya kusoma Saudia, bahati mbaya baadhi ya mashehe nini, kila jambo baya waliosoma Saudia, kila jambo likionekana haliendani na wao waliosoma Saudia. Ikawa sasa hata yale yaliyosemwa ndani ya Ushafiia pia wanasema waliosoma Saudia. Mimi nilijaribu kusana zile masaili, nikaangalia hivi masala haya Shafia hawakusema kitu, nikakuta vile vile wanavyosema hao vijana wa Kisuna na Shafia wanasema hivyo hivyo. Niliyakusanya yale, nikamwambia silaha za maangamizi hizi hapa hizi, mnaweza mkazitumia mkampiga yule kama anataka kupigwa. Nikaita ile makala Aqwalu Shafiia fima yunsabu ila khiriji Saudia, niliita jina hilo, wakaichukua ikafanya kazi nzuri na lile jambo likaisha. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, kwa sababu ule muda uliokusudiwa umepita mno, si ndio? Sitaki kusema mengi. Khulasa yoyote, ilmu kwanza, hilo ni sawa.
Lakini ilmu lazima ipambike na zile adabu za ahlul ilmi. Kukosana na kukhitilafiana kupo, lazima tuendeane, tuelekezane kwa kuhurumiana na kupendana, kwa sababu umoja ni fardhi kwetu. Tusikubali kutokuwa wamoja kwa sababu eti tumehtilafiana. Kukhtilafiana, walikhtilafiana masahaba, walikhtilafiana tabiina, walikhtilafiana wengi tu, bali inakaribia kuwa wala yazaluna mukhtalifin. Hatupendi hicho kitu, lakini kikitokea lazima tuwe na utaratibu mzuri wa kukiendea. Ndugu yako kateleza, muone. Ama yule ambaye anaona hawezi kusema na wewe faragha faragha, anaona lazima akunadi hadharani, taratibu za kawaida hazikuchukua nafasi. Naam, wanavyuoni wa tarbia wanasema wa idha btulita bijahilin fatajahal, maadamu Mungu ashakupa mtihani, umekuwa mubtala na mtu hataki mpaka msimame kinaga ubaga kwenye mimbari, basi na wewe jitokeze useme, na haya ndiyo yanayojiri. Lakini wallahi alazim, hakuna dini ila ile aliyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wapo wasiojua na wapo wanaojua, lakini hawataki kwa maslahi yao shakhsia. Sasa sisi ambao tunaheshimu na tunajali aqida za ahli sunna wal jamaa, ni vyema tukajua masuhulia yetu, tukawa wamoja, tukafikisha dini kwa namna iliyo nzuri, tukapendana na tukastahamiliana kwenye maeneo ambayo khilafu zina nafasi yake. Kwa haya niliyosema, nawashukuruni sana. Allah tujalie kheri, atupe mioyo ya kuipenda na kuithamini dini yetu, lakini zaidi ya hayo atupe mioyo ya kupendana kati yetu, ya kuhurumiana, kwani hayo ndio matakwa hasa ya dini yetu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullah.